Chagua. Yesu akazaliwa kwenye nchi hiyo, akafanya kazi kwenye nchi hiyo, akafa kwenye nchi hiyo, akazikwa kwenye nchi hiyo, akavua kwenye nchi hiyo. Leo tuna mji mtakatifu Jerusalem, tuna Nazareti. Ni miji ambayo ni nchi imechaguliwa na Mungu kwa ajili ya makusudi ya Mungu. Nikakupa mfano wa Italy. Ndani ya Italy tuna mji mtakatifu Vatican City, mahala ambapo unajua vizuri kabisa ndio makao makuu ya Baba Mtakatifu ambaye sisi wa Kristo ni kiongozi wetu wa kiimani na ndio operational point ya Ukatoliki duniani, na hawakuchagua, ni Mungu amewaruzuku. Narudia tena, hata Tanzania. Tanzania nayo kwa namna ya kiroho imechaguliwa na Mungu kwa ajili ya jambo la kimungu lijalo. Nataka mtu anisikilize vizuri, yeyote anayecheza na Tanzania kuanzia uchaguzi huu, Mungu hatakaa kimya. Narudia tena, matendo yote yasiyo haki yanayoendelea katika nchi ya Tanzania, yakiwemo hayo ya kufunga makanisa, ukawa salama; piga maaskofu, uko salama; tesa watu, uko salama; teka watu, uko salama, unashinda uchaguzi bila kuyashughulikia. Nilitegemea sana mwana CCM mmoja au kiongozi mmoja wa serikali angekuwa na concern, angetoka akasema, bwana, tumesikia kupigwa kwa askofu, kupigwa kwa Father Kitima, tumesikia kufunguliwa kwa Lissu, tumesikia no reform no election, tunayashughulikia. Hakuna mtu aliyesimama kusema chochote. Hii ina maana kwamba hatuwahitaji nyie, tuna namna yetu ya kupata uongozi. Hapo sasa ndio unakuta hata kama ulikuwa hutaki kumsikiliza Polepole, unasema nimsikilize Barozi, lazima nimsikilize Barozi. Na namna hii ni uovu mbele za Mungu na ni kuvunja haki ya Mungu, na Mungu hawezi kukaa hivi hivi. Hebu niwaambie jambo moja, jambo la mwisho hili nizungumze kama mtumishi wa Mungu. Hekima ya wanadamu ikifika mwisho, Mungu anaingilia kati. Narudia tena, where human wisdom ends, that's where God's power begins. Mahala ambapo hekima ya wanadamu inaishia, hapo ndipo nguvu za Mungu zinaanzia. Tulipofika ni mahala pagumu sana, pagumu sana, pagumu kwa maana hiyo kwamba demokrasia ni nguvu, ina watu. Watu wana nguvu, wanaweza kumwondoa yeyote wanataka kumwondoa kwa ajili ya ustawi wa nchi yao. Sisi sasa wananchi hawana nguvu. Wananchi hawana nguvu. Na wananchi wanapokosa nguvu, ina maana Mungu anaingilia kati, anakuwa nguvu yao. Nasema tena mara ya mwisho, mbele yetu sisi kama Chama cha Mapinduzi kuna hatari mbele, kwa sababu Mungu sasa ataingilia kati ili awatetee watu wake. Na Mungu akiingilia kati, anajua afanye nini, afanye wapi, kwa makusudi gani, ili haki yake itawale. Mimi ni muumini wa haki. Haki isimame katika nchi hii na isimame sawasawa. Narudia tena, haki isimame katika nchi hii na isimame sawasawa, na inaanzia ndani ya chama na inabubujika kwenye serikali yetu, serikali yetu ya Chama cha Mapinduzi. Lakini pia nimalizie kwa kusema maneno machache. Unapoona watu wanafika wakati wananyamaza kimya, sasa inakuwa si salama kwako. Ukiona watu wanaongea ongea, wanazungumza zungumza, wanalalamika lalamika, ni nzuri kwako. Ukiona watu wamesema kwa kuwa hatuhitaji achukue sasa, si nzuri kwako na si salama kwa nchi. Kwa hiyo nawaomba tena kwa mara nyingine, mimi ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi na CCM sihami, taendelea kuwepo mpaka siku tutakapoona ndani ya Chama cha Mapinduzi haki imezuka kama jua la asubuhi, na hili jambo litafanyika wakati wa uhai wetu, na yule mtu ambaye haamini hayo mambo yatatokea. Leo tumekuwa na watu wengi sana kwenye nchi za mbali, wengine wamefika hatua mpaka wana mobilize maandamano. Huoni kwa nini watu wana mobilize maandamano? Hujiulizi? Hujiulizi kwa nini watu wanaamua kumobilize maandamano? Kwa sababu kuna njia za kawaida za kutendewa haki hawajazipata. Mimi unayeniona leo makanisa yamefungwa, nikimsikia mtu anasema maandamano, nimweleweje? Namwelewa mwenzangu. Namwelewa mwenzangu, kwa sababu anachokidai yeye ndio anachokidai mimi. Kupitia utaratibu wa kawaida wa mahakama siwezi kupata. Mahakamani tumekwenda, tumeshtaki, tunazungushwa zungushwa, huwezi kupata. Kupitia kuongea na viongozi ndio unaambiwa bwana, serikali haipangiwi.
Lakini unamsikia mtu kwa mbali anaongea, oh, maandamano maandamano, unaanza kumwelewa kwamba hawa watu wa maandamano nilikuwa siwaelewi, lakini sasa pengine kwenye kutapatapa na wao wanatafuta njia yao ya kuachivu haki zao ambazo zimeshindikana kupatikana kwa namna ya kawaida. Nataka niseme na viongozi, Tanzania ni yetu sote. Hakuna mtu mwenye hati miliki ya Tanzania. Tanzania ni yetu sisi sote, na wajibu wetu kuilinda Tanzania. Siku nyingine nikija kuongea, nitaongea kwa habari sasa ya resources za nchi zetu na namna ambavyo mambo hayako sawa. Lakini mimi ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi na nitabaki ndani ya chama hiki mpaka nitakapoona haki imetokea na haki imetawala nchi yetu. Mungu ibariki Tanzania, Mungu wabariki wa Tanzania wote, na Mungu ponya majeraha ya watu wote walioumizwa na mambo haya. Asanteni sana kwa kunisikiliza.